Nimeondoa hatia ya manabii, ya mitume, ya wachungaji na maaskofu. Wako sawa, wako sahihi. Hayo wa uongo, hayo wana yani, wala sitadili na nabii wala mtume wala mchungaji wala askofu, wote nimewaondolea hatia zao. Unafikiri wataendeshaje maisha yao wao wachungaji? Kwa sababu wao sio kama, unajua Mungu ni mkubwa, aliwaita kabisa kwa namna zao, sawa, lakini ikagoma tu, ikawa watu walivyo watu ndivyo alivyokuwa kuhani.
Sawa. Sawa. Ndivyo alivyo.
Yaani ilishindikana kuhani kusimama na msimamo wake, ikabidi tu aachie ili walivyo watu, na yeye akawa hivyo. Sasa kwa nini mama tu asiwe mshirika? Kwa sababu lazima awe ndani ya kanisa. Sasa unampeleka, mimi nampeleka wapi? Kwa sababu mimi nampeleka wapi? Mtu watu kama hao wanafuata kwenye uamsho, mimi nawapeleka wapi? Sio unaona hapo hapo. Kwa sababu hata kama yani siwahesabiwa haki wachungaji hawana dhambi. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuwalea hao, wala siwezi kuwahubiri. Kwa hiyo inabidi wawepo kina Yusufu, wawepo wakina mchungaji Malasi, wawepo wakina mchungaji wale wakina Timbili, wakina Timbananga, ili wawaibie hao.
Sawa.
Yaani ili watape, ili waibiwe, kwa sababu hawaambii ukweli. Ili Yesu akisha kuwakataa watu 5,000 au 5,000 wakajichomeka kwenye makanisa huko, wakichomeka Mafarisayo, lakini wasio wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wachungaji na maaskofu na mitume na manabii sio watumishi wa Mungu, sawa, ni watumishi wa wanadamu wakitumikia matumbo yao wenyewe, ndio ibada zao.
Kwa Mafarisayo. Sawa.
Kwa inabidi hawa watu wapate watu waumini wa namna hii. Hawa ndio waumini wao. Sasa wewe unawapeleka wapi? Kwa mfano Alfa, huyu mama unampeleka wapi? Sasa ndio nao 10. Sasa kwa mfano pale kanisani, wewe ndio mchungaji pale kanisa kama ya Tegeja au la pale Dodoma kwa askofu nani huyo?
Malase.
Mwakipesile. Mwakipesile. Wewe unawapeleka wapi hawa?
Makpesile ya.
Kwa sababu hutahubiri chochote. Kwa sababu ukishahubiri maneno mpaka dakika 5 viti vinakuwa vyeupe viti. Yaani viti vitakuwa vyeupe. Sasa viti vikishakuwa vyeupe unakaa unafanya inabidi nao uondoke. Ukiondoka inabidi wao wajitafutie mchungaji mwingine wanaomtaka wao, wamweke.
Wajitengenezee.
Tuambie maneno ya upole, maneno laini, tupe maneno laini, maneno mazuri, eh?
Yeah.
Hujaona Yeremia anaposema kwamba mtuambie maneno laini, ni Yeremia Isaya.
Yeremia.
Maneno laini, ambayo yanaendana na sisi.
Yeah.
Usituambie maneno magumu. Hii ni dharau. Dharau. Unajua kuna wiki hizi nimezipoteza.
Mbili.
Si nilikwambia nataka tuingie msimu mpya.
Sawa.
Sasa vile mimi nilivyo huwa najua hivi lazima wawepo watu wa namna hii na wengine wengi wa namna hiyo, ili mimi nisiwaandamie, yani wala akili zangu zisiweke wala nisiweke kama tumaini kwao, yani usiwe na tumaini nao, ili uyaone yasiyokuweko,
Zisiwaandamie. Sawa.
ili ujae roho, ili uwe wewe na ile hali yako. Yani unahitajika wewe bila yale.
Okay. Okay.
Nahitajika mimi na wewe bila yale.
Bila yale.
Yani unakuwa angani, hakuna mmea, hakuna chembe ya mchanga, hakuna chochote, ili umuone Bwana. Yani unahitajika kumuondoa mfalme Uzia. Alipokufa mfalme Uzia ndipo nilipomuona Bwana. Yani lazima watoa ahadi wafe na ahadi zao,
Sawa, sawa, sawa.
ili sisi tuendelee kujenga jengo na kukamilisha mpango wa redio na mambo yote na ikulu ya kifalme na utukufu wake na neema ya Mungu na kila kitu kiendelee. Inahitajika Malendeja asinitii siku yetu kwa mwaka juzi tunamwambia kwamba ukifika pale kwa Samta sema mambo haya na haya kwenye ile kongamano, alafu mwambie wewe toa kamera, wewe toa hiki.
Sawa, sawa, sawa.
Inabidi iwe hivyo, sawa, ili sisi tuuze pikipiki tununue kamera hii. Alafu leo hatuzungumzii pikipiki wala ile kamera, wala hatukuwa na mpango, kwani kulikuwa na structure zote za mpango.
Sawa. Wala kamera. Hamna.
Inahitajika iwe hivyo ili kusiwe na mipango, ili Mungu aishi ndani yetu, ili Mungu asikome.
Yes.
Na hatuhitaji Kwamba ukisikia utupe sisi mrejesho wako. Wewe usitupe. Wewe usitupe mrejesho, kwa sababu walikuja na mirejesho, walikuja na milioni 120.
Yeah.
Wakiwa na mrejesho kwamba nataka kutumikia pamoja.
Yes.
Wakatupwa nje wakiwa na M20 120 M.
Na wale wa matilioni wale ambao tulipeleka na Betha.
Na wale tulikuwa na Betha. Eti anaambiwa umeshampigia. Yaani wewe unauliza swali na huyo mzee wote hamtokuwepo. After one month hatutakuwa pamoja na nyinyi. Na ndivyo imekuwa. Kwa hiyo mimi naomba yaondoke kando kando yote. Hebu tuingie msimu mwingine ili yaondoke haya. Kwa sababu sasa hivi kuna kasoro moja niame kwa hiyo mama sasa.
Sawa sawa.
Nimeondolewa wachungaji hatia. Kwa sababu mama Chibe unampeleka wapi? Lazima wachungaji wawepo ili familia yake ile ikae humo.
Sawa. Ili sasa wewe uonekane tu kwamba wito wako ni tofauti na hayo.
Tofauti na hayo.
Ili aonekane Paulo na mitume wengine.
Na mitume wengine.
Kwa maana wenyewe wapo.
Na wenyewe wapo.
Lakini Biblia inamuongelea Paulo.
Inamuongelea Paulo.
Basi. Hao wengine wanaendesha mambo yao.
Wanaendesha mambo yao. Ambao Paulo akasema Mungu wao ni tumbo.
Ni tumbo.
Kile Tito.
Kwa sababu Abigaili alipotaka kutoa ile nyumba, ulimwambia mapema.
Muongelee.
Utaweza? Yaani utaweza. Sasa ni mchungaji gani anaweza akauliza hivyo? Alafu alipoitoa kusema sawa naikubali, sio usije kaenda kwamba alikataga. Baada ya mwaka mmoja na nusu akaasi. Akasema nipe nyumba yangu. Mimi si nilikwambiaga juzi? Yaani mimi ndio nilikwambiaga kwamba utaweza. Alafu kwenye ndoa yake pia ulijua tu kwamba huyu atakuasi hata ndoa. Sasa wewe cha kufanya mpe hiyo gari. Kwa sababu usipompa kesho atakuwa hivi. Sasa akakataa. Tena leo tena hauko naye. Akiwa na huyu tena anaambiwa huyu uliye naye sasa hivi usubiri kwanza. Kuna hii na hii na pengine tena akakataa, akampata.
Akampata.
Akaja tena. Sasa angalia leo Abigaili ni mshirika. Sasa ni mshirika wa nani? Lazima wawepo.
Lazima wawepo Obedi.
Lazima wawepo Obedi. Ili hukumu iwe, ili hukumu, kwa sababu ili hukumu iwepo ni lazima mhukumu awe na majukumu.
Sawa.
Yaani mhukumu lazima awe na majukumu. Atafikia wapi? Nani atakayempokea? Wagonjwa wako wapi? Nani atatawala juu ya nyumba 10? Kwa hiyo lazima wewe uwepo kuionyesha dunia iko wapi, imekosea wapi, inatakiwa. Kwa sababu jana nilikuwa naangalia Olympic, mafunguzo wa Olympic, yani wameleta picha ya Yesu akiwa anakula karamu, afu wao wakaweka wote ni wanawake wote, afu wakaweka vitu vya ajabu sana. Sasa hivi ndio mjadala unaoendelea nani duniani kwenye mtandao. Kwa nini Illuminati wameamua kuteka michezo mikubwa ya Olympic? Watu wanasema hivi, hii dunia yote ni ya shetani, sema hajajidhihirisha bado. Yaani dunia yote unayoiona ni ya kuzimu na bado hajajidhihirisha. Sasa nikaona kumbe mikanda ya jana inaingia Olympic sasa hivi. Yaani mikanda ya jana inatakiwa ingie Olympic. Kwa sababu yani utashangaa tu shule zote zinapewa mwongozo fundisha ushetani.
Sawa kabisa.
Serikali. Kwa sababu nikawaza kama viongozi wa nchi wote hawajaokoka, mawabunge wote hawajaokoka, alafu waliookoka hawana vyeo. Je, lolote linaloamuliwa huko juu ndio linalopitishwa? Je, ikipitishwa kwa makanisa yafungwe?
Sawa. Itakuwaje?
Itakuwaje? Alafu Mungu alipotaka hiyo hali isiwepo, hakuwapeleka watu kwenye maombi, aliwapeleka ikulu ya Asuero, kwamba Esther anaenda pale ikulu, maana Hamani yuko ikulu, atatumia ikulu kuwakandamiza Wayahudi. Sasa Esther na wewe wahi pale kwenye kile kiti. Sasa Mordekai akampeleka Esther kwenye kiti cha ikulu, kwamba ukiwa pale piga huku. Sasa mbona leo wewe ukiambiwa na Mfalme Tengwa, fungua YouTube, kuna kitu kinataka kutokea kwenye mitandao, fungua nani huku, kuna kitu kinataka kutokea. Mbona tena wewe unakataa? Unataka twende Sayuni tukaombe? Mbona Mungu hakumpeleka Esther Sayuni? Mbona alimpeleka kwa Asuero ikulu?
Mbona wewe unakataa kwenda Ikulu? Unajua litakalotokea baada ya wiki moja baada ya leo.
Kwamba uende Ikulu ili kubadilisha sheria na kanuni miswada iliyowekwa.
ukabadilisha sheria na Pengine hawa wachungaji wamewekwa. Ndio maana siku ile wakasema hivi, Goliati alipotukana jeshi la Israeli, Mungu akamuinua Daudi. Sasa hawa sio, haijalishi ni wenye dhambi sio wenye dhambi, lakini usiwatukane, wewe waache tu. Mimi naendelea kudili nao. Lakini wewe usiniingilie huku.
Sawa.
Yaani mimi mtoto wangu amekosea na mchapa, alafu jirani unashabikia.
Unashabikia.
Sasa naugeukia wewe. Haya ni ya ndani. Sauli ameasi ndani ndani.
Yes.
Sasa Goliati anakuhusu nini?
Yanakuhusu nini?
Asa Daudi wewe nenda kuwapiga. Sasa lazima Daudi aje na uwezo mkubwa kuliko hawa.
Yes.
Ili awapige. Pengine hili kanisa Mungu anaona hivi. Hii kanisa liko topeni. Sasa wewe usianzishe kanisa. Ili alifuate lile lililoko topeni lilete. Sasa ni lazima wewe usiwe kanisani ili ulirowe.
Sawa.
Sasa na wewe ukiingia topeni wewe utatokaje?
Utatokaje sasa?
Sasa wakati unaroa hautumii maombi. Unatumia njia itakayofunuliwa muda wowote.
Yes Lord.
Linakuja. Kwa hiyo ndio maana ukasema hivi, na waondolea hatia manabii wote. Ili sasa wewe ubaki kama wewe, ili ukibaki wewe, utakapokuwa umebaki wewe, basi wewe uende sasa. Yaani uende kama ulivyoitwa. Ili uende tu juu, uende, afu pengine kwenda kwako unaweza ukatokezea hapo hapo kwenye ulingo. Unaweza ukatokezea kwa papa. Unaweza ukatokea. Kwanza hakuna mtu anayeweza akapima hii speed inaenda wapi. Zaidi ya kina Malendeja tu kusema, sasa hivi nilitii, nimefanikisha kongamano la watu wanne. Nimetii, nimefanikisha kongamano la kijijini.
I say.
Lakini nimeenda kwa Gwajima akanipige chini.
Sio ule utii.
Sio ule utii
wenye kuleta tija kwenda Ikulu kwa ya Uswelo.
Sio huo. Kwa sababu pale kwa Assumpta hapo pengine siku hiyo ndio itakiwa tuende Ikulu.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi tungekuwa tunaongea tukiwa Ikulu tena ya nchi nyingine. Kwa sababu pengine tungeenda pale Ikulu, Rais angesema twende wote Korea. Pengine mungelikuwa kwenye orodha ya watumishi alienda nao Korea. Mkafika tena Korea mkaiteka. Kwa hiyo wewe badala uanzishe kongamano Pyongyang au pale Moscow,
ndio kuanzisha Buyaga Kasungamile.
Alafu tunakwambia watu walie, unakuwa tena mwenye haki. Unajua wito wa huyu mtumishi? Unajua wito aliopewa mtumishi wa Mungu? Unajua ni mkubwa kiasi gani? Mbona unaupima kwa historia? Mbona unatumia historia ya jana kuupima? Mbona unatumia mafanikio ya kupewa milioni 5 kuupima? Unapima milioni 5 wakati huduma itamiliki benki. Kwa nini kwa sababu wewe umekuja, umetubu, tumekusamehe, lakini hujapewa muono unaofuata. Alafu umesamehewa, alafu unanyanyuka. Sasa unaenda wapi? Naenda kulia barabarani.
Mungu wangu.
Hebu rudisha hiyo gari. Rudi tena. Hebu chezeni tu muziki bana.
I say.
Chezeni tu muziki. Sasa yani uelewi tu. Sasa weka tu muziki ucheze ule na wali basi kalale. Ili ukitoka hapa, hiyo ukitoka umevimbewa hata kulia utashindwa. Wewe ndio ukaitwe baba vizuri.
Unaona? Mvua za manyunyu zisizokoma. Yaani ni mvua ndogo ndogo alafu inanyesha siku 50.
Kwa sababu toba yao ni hii. Ni kufika tu unakaa humo. Unasubiri stoki hapa bila maelekezo ya mwalimu. Basi. Sina maelekezo, sina kitu chochote.
Sina kitu chochote.
Nipeni maelekezo watu. Nifanye nini? Ndio napewa maelekezo. Sasa wanakulazimisha kwamba kama ulivyosema, kama walivyo watu ndivyo alivyo makuhani. Kwa hiyo unalazimishwa na wewe uwe kama wao, uwe katika hali ya kawaida. Kwa mimi hiyo nimeielewa sana.
Amena. Barikiwe sana.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.